Za asubuhi.
Salama tu.
Na shida shilingi 20,000, tafadhali naomba unisaidie shemeji.
Ndio shilingi sina. Yaani sina kabisa.
Yes, shemeji yangu. Shemeji yangu tafadhali nakuomba. Tafadhali shemeji, nipe chini ya miguu yako, nina shida shilingi 20,000. Naomba unisaidie.
Yaani kwenye kukopa. Mtaa mzima mmeuchafua, mtaa mzima huu mmeuchafua. Yaani nyie tu.
Hayo mambo mengine tutaongea baadaye.
Kukopa sana.
Kwanza tulinusuru kwanza swala hili kwanza lipite kwanza, tutaongea mengine baadaye. Tumalize kwanza hili.
Bwana, mimi hapa na 10,000 tu ambayo naweza nikakusaidia, 10,000 tu naweza nikakusaidia. Hiyo nyingine sina. Hiyo hapo. Hii buku mimi nauli bwana. Na yule mume wako bwana yule yupo kwanza.
Simama hapo hapo. Hapo hapo. Simama hapo hapo. Muangalie ndevu kastili waya.
Tumefuata rejesho. Tupe rejesho, tumefuata rejesho.
Tumepata hela. Tumepata hela ya marejesho. Tunataka hela.
Tunataka hela. Hela nini?
Hela ya marejesho kwani hujui? Au unajizima data?
Unavyomthamini yule dada.
Mimi ndio nilokopa.
Ndio.
Mimi ndio nilokopa.
Umekuja kumdhamini yule dada.
Unavyomthamini.
Ndio.
Ha,
Wewe sio mdhamini wake.
Kwa kama mdhamini wake.
Lipa hela ya rejesho.
Ulisahihi.
Shilingi ngapi?
32,000. Tupe rejesho letu.
Shilingi ngapi?
32,000.
32,000.
Tupe tuondoke.
Ngoja taratibu, taratibu.
Taratibu hiyo vipi?
Ngoja nilikuwa msinipandishie mjue.
Tunakupandishia.
Msinipandishie, msinipandishie.
Tunakupandisha. Samani kaka.
Tunakupandishia.
Sheria nini?
Sheria mkopo tulikwambia kishinda kulipa ile dada ulipe wewe.
Sheria ya mkopo.
Tunakupigia simu upokee ili weje.
Mimi ndio nimechukua mkopo.
Hivi wanaongea nini? Mnamuelewa?
Hivi wewe, we kaka samani, unajitambua kweli? Unajitoa ufahamu wewe mtu mzima ovyo.
Mimi ndio mnanidai. Nataka hela, nataka hela.
Kagwe. Ndio. Mtu mzima wape ndevu kasiri waya hana haya. Mimi
Nyinyi mtakuja kuua mtu mimi. Nyinyi chumbavu nyinyi.
Ehe, bora tumemkuta. Ndio huyu hapa. Tumekuja hapa na wenzangu katufukuza kama mambwa, nusu kujikwaa. Mwalimu, mtu mwenyewe ndio huyu hapa.
Nyinyi mmenitukana mimi.
Tumekutukana au tumekwambia utoe hela?
Nyinyi mmenitukana mimi.
Kaka, haya huna. Tumekutukana. Tumekutukana sisi. Tumekutukana au tumepata hela? Eh? So wewe tuanduki hapa. Umetukimbiza na mipanga na miikoleo, nusu tuanguke.
Habari. La marejesho yangu nakataje? Sheria ya mkopo, mdhamini. Mtu wako anaposhindwa kuleta marejesho unatakiwa uwajibike. Iwe amefariki, anaumwa, amekimbia, hana kama ilivyokuwa leo, wewe unatakiwa uwajibike. Sasa mimi sina mjadala, naomba pesa.
Mimi hii sina, nani nikipata nitajumlisha hata wiki ijayo.
Ni kitu kisichowezekana, ni kitu kisichowezekana kabisa. Au nipige simu polisi.
Mwalimu, piga simu polisi. Huyo anatutania.
Mwalimu usipige simu polisi.
Piga tu simu polisi. Ungekuwa mpole hivi mara ya kwanza, sisi tusingefikia hatua kwenda kumuita mwalimu. Muda tuliokuja tusingefikia kwenda kumuita mwalimu, lakini wewe maneno yako machafu na majibu yako umeona mpaka wenzangu wameshindwa kurudi.
Dada, kuwa mpole basi jamani.
Naomba pesa.
Mwalimu nisaidie, mimi sina.
Una pesa, naomba kitu cha thamani ya shilingi 32,000.
Mimi nitajumlisha yote ya wiki inayokuja.
Hapana, haiwezekani, marejesho huwa halali hata siku hizi. Naomba pesa.
Basi.
Una pesa, nipe kitu chochote chenye thamani ya 32,000.
Sawa, sawa.
Nipate pesa yangu niondoke.
Sawa, msipige simu polisi.
Na wiki ijayo kabla muda kama huu nataka marejesho yangu.
Basi nakuja.
Tuko hapa ndio tunakusubiri. Wewe unajifanya mjeuri wewe. Mwalimu huyu sio wa kumchekea.
Ndio maana kila siku mkija kwenye kikundi na wauliza mnajuana vizuri, yaani sio
Hiyo
Hey, makubwa.
basi dadangu mimi.
Kwa hiyo hili ndio tulipeleke wapi sasa? Nini hichi? Hey, mwalimu, hata 20,000 hatuuzi.
Sasa hilo TV la chogo unampelekea nani?
Hiki ni nini sasa? Hii si ndio unachezea watoto kule.
Dada mimi nina hivi. Tena na kingamuzi cha kisasa.
Mwalimu, hata 20,000 hii TV huwezi ukanunuliwa.
Na basi dada, naenda kingamuzi cha kisasa. Naleta.
Mbona tumeingia chuo cha kiume?
Yaani nataka tu marejesho yangu.
Basi dada, mimi nina hivi.
Hii sasa.
Nisaidie dadangu, mimi nina hivi hapa ndio vitu vangu basi mahali ndani kwangu, geto langu huku. Basi.
Hauna tena kitu kingine.
Sina dadangu, sina.
Sasa vitu hivi tunaenda kumuuzia nani?
Hamna jamani, dada yangu nisaidie, nisaidie.
Tukusaidie nini? Sio wewe
Na hiyo.
Mimi napiga simu polisi.
uliotukimbiza.
Dada mimi nina hivi, haki ya Mungu nina hivi.
Mwalimu, piga simu polisi.
Usifanye hivyo dada yangu, mimi nina hivi, nina hivi tu, nisaidie ni mimi hivi hapa.
Haya, leo kuna kitu kingine.
Unamuuzia nani?
Haya, beba.
Sasa mwalimu hapo nje kuna watu wananijua.
Beba twende.
Nitaibika mimi.
Beba twende.
Mbona nakufahamu?
Nipige simu polisi.
Eh?
Nipige simu. Haya, beba.
Piga simu polisi mwalimu, mbona kama unambembeleza huyu?
Basi. Basi, basi.
Beba twende.
Basi.
Nitakusaidia labda hivyo kuna Mungu.
Basi tangulieni basi, tangulieni.
Lakini hiyo lingine
Beba twende.
Tangulieni. Tangulieni. Ehe, wewe bwana. Wewe bwana. Wewe bwana.
Karibu kwanza.
Karibu mia nini? Unajua sipendi matatizo na wewe.
Kwanza karibu, kae chini afu tuongee.
Karibu ya nini bamba? Mimi nachukua vitu vangu nyumbani kwangu kule bamba. Mimi naonekana mimi sio, mimi ndio nachukua hela. Hela mna nini tuchukua ni sisi?
Madonna, Madonna taratibu kwanza bwana Madonna, mbona unazalilisha kaka?
Hakuna cha taratibu, bora asikie, bora asikie.
Ah, bro taratibu bwana. Mbona unazalishana ndugu yangu? Kwa mimi ndugu yako.
Mikopo mchukue nyinyi nisumbulie baba kweli? Nachukua vitu vangu mimi kweli bamba? Kweli?
Ndugu yangu, mbona nivua nguo kaka?
Bamba, bamba sikiza nikwambie. Mikopo mmechukua nyinyi. Umeona hela mmekula nyinyi. Nasumbuliwaje mimi? Mnashindwa kulipa hela za watu?
Mimi ndugu yako mama kidogo nimefeli, kuna sehemu kaka, kuna hela zangu zimetegemea nitapata, nimefeli kaka.
Oh, umefeli mimi nimefaulu, si ndio? Tuheshimiane bamba. Nataka vitu vangu.
Ndugu yangu, sikia nikwambie kitu kimoja. Wewe mimi ndugu yako. Sasa hivi unanivua nguo mtaani. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Si unajua mabosi wangu wa Zanzibar wamenipigia simu siku mbili hizi, kuna mizigo inakuja, si umesema kuna friji, si kuna TV. Vikija mimi wote vinakuja wewe. Si unajua mimi sina kazi nayo bwana.
Umeona hizi nini tiles hizi? Hizi tiles hizi.
Kaka najua kaka.
Hizi tiles hizi. Nikija siku nyingine bamba, nikija siku nyingine patachimbika. Wanatoboka hapa.
Wewe usijali.
Nataka vitu vangu.
Taratibu, hatugombani mimi na wewe.
Nimechukua milioni 2, nimekula 50,000 tu. Isiwe sababu wakati niko na uwezo kutafuta 50,000 kwa siku moja. Nataka vitu vangu.
Madonna, subiri, subiri Madonna. Madonna, Madonna. Madonna, Madonna.
Itakuwa masembe.
Ah. Natokaga huko ndani. Ah. Makauba. Nakwambia kaja mbogo. Haelewi. Kaondoka. Ah. Sasa tunafanyaje? Leo niambie tunafanyaje? Maana yeye ndio msababisha matatizo na mtatua matatizo.
Leo nimekuwa mimi tena. Sasa hivi pila limegeukia kwangu, si ndio?
Ah, mimi nimekula shilingi ngapi? Mimi nimelipa tu kodi. Ile nyingine yote nimekula yeye, mara siku kwenye vikoba, mara siku kwenye kutunzana. Haya, niambie tunalipaje? Maana umelisokolomoa jambo hatulimaliza.
Niachie mwenyewe. Talimaliza mimi kama mimi.
Hapo tena mimi nakukubali. Yaani wewe bwana mipango. Mimi nakukubali maana kuna sekta zingine.
Wewe unanisakizia pila mimi, si ndio?
Ah, mimi nakukubali wewe kwamba maana kuna sekta zingine mimi nakwamaga huko na habari zako. Mimi nakukubali wewe. Ndio maana sikuachi.
Haya, hayo tuyache. Naomba uingie ndani mara moja.
Sasa mimi kuna safari kuna kantoka hapo, kuna bwana naongea naye kwenye message hapa na naye hapa.
Nela kidogo na kwenye mipango.
Mipango yako kila siku haitimii. Yaani hakuna siku ulipanga mipango yako ikatimia. Ukija hapa kuja mikono mitupu.
Mambo yenyewe si kama unavyoyaona, hofu ni kikaa ndani tunafanya hivi. Tutakuja kuvuliwa nguo. Acha tu mimi.
Madam. Madam.
Karibu shoga.
Sitaki karibu.
Karibu ndugu.
Wiki sasa mzigo wangu vipi?
Yule dada hajaleta wema wote niliyomfanyia.
Mimi nakujua wewe, nataka hela yangu ya wiki.
Mama ya. Ndio unavyosema? Yaani siku zote hizi hajaleta.
Nimuone wapi? Mimi nakujua wewe.
Basi shoga yangu nisamee mimi, sema polepole.
Sio pole pole. Hii haina ndio mlikuja na shida zenu pale, mlikuja na shida zenu nikakwambia kabisa hela yangu nataka 300,000, 200,000 kwa 300,000, nataka mzigo wangu.
Pole pole. Tuliza Mungu kazi. Mimi nilimwambia ndugu yangu rudisha kila siku, kila siku rudisha.
Ndio maana mimi simjui nakujua wewe, nataka mzigo wangu, kanipe mzigo wangu. Kelele sitaki.